Sana wafanyabiashara, tusigombane na serikali, tusivutane na serikali. Tunataka mfanye biashara, tena kwa awamu ya sita mfanye biashara kubwa, lakini pia mnisaidie nyinyi wafanya biashara, acheni kuozesha watoto wadogo. Ukimwezesha mtoto mdogo, OCD atakukamata, na akikukamata ni kesi ya kubaka. Hivi mwanao wewe, mwanao uliomzaa afanyiwe kitendo, umemsomesha yuko form 3 sasa, alafu anapigwa mimba, wewe unajisikiaje? Eh? Sasa wewe kwa nini wewe ambaye unajisikia vibaya, kwa nini wewe unaanza kuchukua mtoto wa mwenzako? Tuna tabia hiyo, hatupeleki watoto shule. Mheshimiwa Rais ametuletea za kujenga madarasa, wanatakiwa wakakae watoto wasome.
Kodi inatakiwa iende serikalini, haitakiwi ubaki nayo. Ndio maana sheria imeweka adhabu kubwa. Maana mwingine anasema kwa nini adhabu ni kubwa? Kwa sababu kuna kodi kadhaa za serikali hapo zinapotea. Ndio maana ukikutwa utoe, ina maana ile adhabu itafidia zote hizo. Kwa hiyo adhabu kutokutoa risiti huwa ni milioni 3 mpaka milioni 4.5. Na kwenye ule msamaha niliotangaza, adhabu za kutokutoa risiti hazina msamaha. Kwa hiyo ukikutwa na ile milioni 3, 4.5 lazima uilipe yote, haina msamaha. Na nafikiri sheria imetambua kwamba hili ni kosa kama la makusudi, kwa sababu unajua kabisa mimi nimenunua hii simu, unachotakiwa kunipa ni simu yangu na risiti, si ndio? Kwa hiyo tukumbuke, tuwahimize wale vijana tunaowaachia. Nafikiri hata juzi juzi hapa wenzetu kutoka makao makuu wamepita huko, na nafikiri kuna wengine pia wamekutana na hizo adhabu. Sasa si nzuri, kwa sababu unapotoa milioni 4, hebu angalia athari kwenye mtaji wako, 4.5. Unaathiri mtaji wako wa biashara, unarudisha maendeleo nyuma. Kwa hiyo tujitahidi tutoe risiti kwenye kila mauzo tunayofanya, na unapoenda kununua na wewe hakikisha umedai risiti.
Bei za transport zinatokana na sehemu unayotoka, uzito wa mzigo unaobeba na mabadiliko ya bei kulingana na ushindani wa biashara. Kwa mfano, gari imebeba mzigo let's say kutoka Arusha imepeleka labda sementi Singida. Wakati wa kurudi anatafuta angalau apate mafuta ya kurudi. Unachaji kulingana na wewe unavyofanya. Hakuna bei permanent ambayo serikali imekuwekea ni lazima ubebe kutoka Singida kuja Arusha kwa bei fulani. Ni maelewano kati ya mwenye mzigo na wewe msafirishaji. Changamoto yetu iko wapi? Akiamua leo anataka pesa, siwezi kumtaja mtu kwa sababu mimi siko barabarani. Atakupa kitu, atakupa maelezo ambayo dereva hawezi kuruka. Sasa hizo challenge zinafanya watu wakate tamaa. Hizo challenge zinafanya watu washindwe kufanya biashara. Hizo challenge zinafanya watu wanaacha kukata risiti, watoe hongo.
Kama sisi watoaji wa huduma, mimi mfano hapa nina listi ya zaidi ya watoto 40 ambao nimewasaidia, hawana uwezo wa kulipa. Enkaret huwa ninatoa nafasi ya watoto wawili kila mwaka, kwamba wale watoto wanaofanya vizuri wasome bure, na sasa hivi ninao baadhi kama watano ambao wako wanatoka Enkaret. Kwa hiyo nadhani tukiweza kuangalia kwa upande wa dini, tunapotoa huduma kama hii na tusipokuwa na ile status ya nani kama charitable, sawa, unakuta kwamba TRA watakapokuja wanakuambia kwamba tunaomba u comply kwenye nini, kwenye kodi kama hiyo, unakuta kwamba inafanya nini, inaumiza. Masista kweli walikuwa wanaongea, Sister.